Good evening, good afternoon. There is a lady, there is a lady. Unajua na, mimi sisemangi single mothers ni mbaya, but utakuwa tu nzuri tu kama umezaa na mwanaume moja, lakini ukizaa na wanaume tano tano sita huko, kila mtu kila mtoto ako na baba yake. Sasa hiyo ni umalaya, sio single mother. Hiyo ni umalaya. Hiyo ndio inaitwa mother of umalaya. Eh? There's a lady, there's a lady. This is a true, this is true and it's true. Na it's true kabisa. There's a lady who alianza kuzaa akiwa class 8 hadi hakumaliza form 4. Mtoto wa kwanza akazaa akiwa class 8 second term. Second term hadi mtihani amefanya na alikuwa analetewa mtoto kwa shule ananyonyesha. So ni ya class 8. Wakati alimaliza ile exam imekaa tu one year, hata hiyo one year haikuisha, akazaa mtoto mwingine na ana bwana, amezaa na the same guy who pregnated her akiwa class 8. Akajoin form 1. Huyu msichana alijoin form 1 katikati, and she was a very bright lady. Wakati alifika kwa form 2, ana form 2 third term, msichana akashika mimba na jamaa mwingine tena. So hakupata nafasi tena ya kurudi shule, akaacha shule. Msichana mdogo, very young lady, eh? Very young lady at 23 years old. Amemaliza na yule msichana, huyu mtoto yake ya kwanza wa pili, amekaa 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 one year, akadanganywa tena na peremende na mahamri mbili, akashika mimba ingine. Alafu sister, ako na sister wawili, mmoja alikuwa grade 6. Mama yake hakuwa na kazi, alikuwa tu anauza kwa kibanda. Amezaa watoto watatu. Imekaa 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 tena hajaoleka, akadanganywa na yule alimpea mimba ya kwanza, akamweka karibu, akamweka karibu, akamweka karibu, akamdanganya namuoa, anamuoa, anamuoa, akamleta, akamwambia ile kuja leta hao watoto, mimi nitawalea tukiwa na wewe pamoja, kuja nikuoe. Si akaenda, my friend, yule jamaa akamtia mimba ingine, nda watoto nne, akatoroka pale. Sasa wewe nataka uniambie huyu ni single mother ama ni malaya? Is she a single mother ama ni malaya? Sasa useme sasa unaenda kuoa bibi, sasa you need a single mother. Huyo ni single mother ama malaya? Okay, just sincerely speaking, nataka uniambie, is that a single mother ama ni malaya? Baada ya hapo sasa amefukuzwa, akachukua wale watoto akawacha yule dada yake akiwa alikuwa grade 6 na mama yao pia hapa amewacha watoto nne nne nne. Yeye amesema anaenda kutafuta kazi Nairobi. Anaenda kutafuta kazi wapi? Nairobi. Akakaa Nairobi mwezi mmoja, miezi miwili, apigi simu nyumbani, ajui hata watoto yake anaendelea, watoto wake wanaendelea aje. My friend ako na watoto nne, watatu bwa baba moja, mmoja baba tofauti. Sasa huyu msichana yeye kazi yake anajipodoa pale kwa TikTok na anapaka ma lipstick, anasonga manywele vizuri, anacheza hapo kwa TikTok na piga hata simu nyumbani. Ebu wewe niambie, msichana kama huyo useme unataka kuoa single mother, unaanza aje?
Alafu kuweni makini sana na single mother ambayo amezaa na wanaume tofauti tofauti kama watatu. Hiyo sio single mother, hiyo ni malaya. Malaya. Kwa sababu huwezi niambia uzaa na mwanaume wa kwanza akuache, wa pili uwache, wa tatu uwache. Ah, sasa hapo mazee, mazee. Hapo sasa unasema unatafuta nini? What are you searching for? Tell me, what are you searching for? Ama wewe ndio uliandikiwa Biblia, fulfill the earth. Zaeni fulfill the earth. Wewe ndio uliandikia Biblia. Si ndio? Wewe ndio uliandikiwa Biblia. Zaeni fulfill the earth. Ni wewe ama si ndio? Ni wewe. Mimi single mother najua ni mtu ambayo but usizae watoto wengi sasa bado wewe ni single mother. Ati sasa wewe ona, sikiza. Single mother ni mtu ambayo amekuwa loyal to his husband. Shida kidogo kidogo tu ilileta vurugu kati yao, wakaacha wakasema, mimi wacha niishi peke yangu, mimi pia niwache niishi peke yangu kidogo. That's the single mother. Sio yule anazaa na yule aweke mama yake nyumbani, anaenda anazaa na yule analeta mtoto anabaki na mama yake, tena kule mwingine anaacha mtoto anabaki na mama yake, alafu nakuja unatuambia you are a single mother. No, hiyo naye I disagree with that. Yes. So najua wengine watakasirika na mimi hapa.